Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ufufuko wa Kristo ni hakika, na kama tulivyoimba katika antifona ya mwanzo kwamba Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Yu mzima, hayuko tena kaburini. Giza limetoweka na nuru inatuangaza. Mauti imeshindwa, yu mzima kweli kweli. Kanisa halichoki kutuelezea maana ya sikukuu hii kwamba ni kutoka katika hali ya upotevu na kuingia katika hali ya uzima wa kimungu. Sisi tuliokufa katika dhambi zetu tumefufuka katika Kristo pamoja naye. Tukirejea nyuma na kukumbuka maneno ya Kristo mwenyewe siku ile ya Ijumaa Kuu pale msalabani aliposema yametimia. Neno hilo yametimia katika tafsiri ya awali kabisa ya Biblia lilitumika neno la Kiyunani linalosema tetelestai. Maana yake imelipwa kikamilifu. Maana yake yamekwisha yote. Hivyo Kristo alipolia kwa sauti ile kuu msalabani na kusema yametimia, alimaanisha kwamba kile kilichomfanya kuja hapa duniani, kuja kutukomboa sisi wanadamu, sasa kimetimilika kwa sadaka ile ya msalabani. Ishara hiyo ya ushindi tunaiona kwa namna pekee katika kipindi hiki cha Pasaka, kwa mshumaa wa Pasaka utakaowaka kipindi chote mpaka tutakapohitimisha kipindi hiki cha Pasaka. Mshumaa huo ni mwanga wa Kristo unaoondoa giza, ambayo ni ishara ya dhambi na mauti. Ufufuko wa Kristo ni uhakika, na kwa sababu ya uhakika huo ndipo tunapopata nguvu hata kuyabeba kwa imani kubwa yale aliyotufundisha tangu alipoanza utume wake wa hadharani, tangu alipoanza utume wake katikati ya watu. Wapendwa katika Kristo, ushuhuda wa ufufuko wake unaelezwa wazi tena katika hali ya ujasiri kabisa na wafuasi wake wakiongozwa na Mtume Petro kwamba kama tulivyosikia katika somo la kwanza, matendo hayo ya kula na kunywa pamoja naye yana lengo la kukazia kwamba aliyefufuka si mzimu, bali ni yeye aliyekufa msalabani, Kristo mwana wa Mungu, Mungu kweli na mtu kweli. Mtume Petro anaanza kwa kuelezea historia nzima ya Kristo mpaka alipotiwa hatiani, lakini anapofufuka walishiriki naye. Aliendelea kuonesha ni yule yule mliyemuua, ni yule yule ambaye mlimwangamiza msalabani, amefufuka na sisi tu mashahidi wa hilo. Somo la Injili linatuambia kwamba Petro na yule mwanafunzi walifika kaburini kuhakikisha juu ya habari walioletewa na Mariamu Magdalena, na waliona na kuamini juu ya ukweli huu kwamba hayuko kaburini. Ndugu zangu, giza limeshindwa na sasa nuru inatawala, na huu ndio wito mkubwa wa maisha ya Kikristo, yaani kuwa mashahidi wa ufufuko, mashahidi wa maisha ya mwanga. Mada kuu inayojikita katika sherehe kubwa ya imani yetu ya Kikristo ni upya wa maisha.
unaochipuka katika Kristo mfufuka. Mtume Paulo anatupatia mwaliko huu mpya wa maisha, yaani maisha haya ya Kipasaka, maisha ambayo yanashuhudia zaidi kwamba giza limekwisha kutoweka na nuru inatuangaza. Ukristo unatualika kuishi maisha ya uhai tele, maisha yenye matumaini, maisha ambayo daima yanaufunua utukufu wa Mungu na kuunganika naye katika mpango wake wa wokovu. Mtume Paulo anatuambia kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wapendwa, ushuhuda wetu wa ufufuko wa Kristo kwa nafasi ya kwanza utamfanya Kristo aendelee kuwa hai katika ulimwengu wetu wa leo, katika jamii yetu wanadamu. Ushuhuda ni kuishi Ukristo wetu, yaani kuidhihirisha hadhi tuliyorudishiwa na Kristo, ardhi ambayo tuliipoteza kwa dhambi zetu. Hii ni changamoto kwetu sisi tuliobatizwa, na hasa pale maisha yetu yanapoonekana kuendelea kusawazishwa na uovu wa dunia hii. Mkristo anaposhindwa kuwa sababu ya mshangao kwa jamii na kufanya maisha yaendelee kuwa kama kawaida, ni usaliti kwa maisha ya ufufuko. Kwa nafasi ya pili, ushuhuda huo unajionyesha katika maisha yetu ya kindugu. Maisha haya kwa namna ya pekee yanatiwa nguvu na sakramenti ya Ekaristi wa Mungu. Tatu, ushuhuda wa maisha ya Kipasaka uisaidie jamii ya waamini kuwa chachu na mabadiliko ya maisha ya watu wetu, na hasa vijana wetu katika ulimwengu wa leo. Ushuhuda huu ni muhimu sana kwa kipindi hiki pengine kuliko vipindi vingine vyote, ambapo tunapoona kwamba vijana wanaendelea kuingia katika changamoto nyingi za kimaisha, wanapovutwa na mambo ya kiulimwengu, wanaposhindwa kufuata yale yanayotakiwa na msalaba wa Kristo. Fumbo la Pasaka ni alama ya ushindi wa Mungu dhidi ya upepo wa kidunia. Dunia hii inawavuta watu wengi, hasa vijana wetu, katika kuona furaha katika vitu vya kushikika na vyenye kupita tu, vitu vyenye kuwapatia furaha na burudani za muda. Tunaona jinsi ambavyo tumaini lao wengi limewekwa katika mali, katika vyeo, starehe na anasa za kidunia. Tuombe katika ibada ya misa takatifu ili sote pamoja tunapoalikwa kwa mashuhuda wa nuru hii ya ufufuko, tuendelee kuwa katika ushuhuda huo, na hivyo tumaini letu liwe kwa Kristo aliyemfufuka. Tuone utukufu wa Mungu katika vyote, tuwe tayari katika utii kumweka Mungu katika nafasi ya kwanza, yaani kuutumia ulimwengu huu na utajiri wake wote na fahari zake zote katika kumrudishia Mungu utukufu. Na hii ndiyo utukufu wa ufufuko, na hii ndiyo fahari ya Pasaka, na huu ndio ushuhuda wa maisha ya Kipasaka. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.